Tumetuma kwa email, ako nayo.
Ako nayo.
Ako na impeachment motion.
You know the other team is already.
The speaker is refusing to leave the office. So when she came in, there was a commotion of some few MCAs, and some of them from the opposition side, they tried to arm the deputy speaker, majority leader, and the majority whip. And we want to condemn that totally. It is undoing, it is a bad thing, it is uncouth, it is unkind. That is so bad when we are seeing it from the speaker, Anne Kiusya. That is why we are saying she should leave the office. She's incompetent. She cannot allow members to fight. There should be law and order in this bunge, but she can allow members to fight and coerce. That is bad. She should leave the office.
Kuna mheshimiwa mmoja sijui aliingia kwa ofisi yake hapo, nikaona akachukua mawe akarudi huku, ndio alikuwa na hiyo, lakini haina shida. Hatuna shida na hiyo. Tuko na shida na uongozi wa bunge la Machakos. Enda pale kwa gate, angalia gate yetu venye inakaa. Hawa waheshimiwa, kuna mheshimiwa ameona budget ya hii bunge hata siku moja tangu aingie 2.5 years later. And the law requires the speaker as the chair of service board to be providing yearly reports, County Assembly Service Board reports. Kwa hivyo hakuna mheshimiwa anaweza kuambia ni pesa ngapi imetumika kwa hii assembly. Hakuna mheshimiwa anaweza kuambia ni nini inafanyikanga hapa. Unasikianga tu tukae na tumekaa na tunakaa.
Wacha niongee ile ya mtoto wake.
So there are so many things that we are asking ourselves.
Kwenda majuu.
Tunakaa juzi tumeona kwa motion yetu, tumeona alilipia mtoto wake air ticket kwenda ng'ambo.
Ni mweshi naenda unaenda kama.
And she got clearance from devolution.